Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Kila ambacho ninakuomba niweze kunikopa lako sikio, tafadhali tuweze kujengana ama tuweze kujenga kituo chetu nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakupa updates ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Please, ninakuomba tu, hichi ndicho kituo ambacho kitakupasha yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Mainstreams nowadays ziko compromised. Tafadhali chukua jukumu la kupiga subscription ili tuweze kuunda kituo chetu ambacho tutakuwa tunasemezana. Ladies and gentlemen, kuna taarifa ambazo nimeweza kusoma kwenye magazeti ya siku ya Jumatano tarehe 23 mwezi wa Oktoba mwaka 2024 na zimeweza kunishtua. Nataka uweze kuona jinsi ambavyo William Ruto ni mnyama hapa. Kipindi ambapo William Ruto anaangalia wananchi wakiteseka, yeye anatumia pesa kiholela. Na hizo pesa si eti tuko nazo, ni pesa ambazo tunakopa. Anatumia pesa kuweza kujifurahisha. Gazeti la The Standard siku ya Jumatano limeweza kutoa taarifa kuhusiana na mchakato wa kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Na nielewe wapenzi watazamaji, gazeti hili limeweza kuenda up to an extent kueleza hela ambazo serikali imeweza kutumia kuhakikisha kwamba Gachagua ameweza kuondoka na kuenda nyumbani kabisa. Jinsi ambavyo unaona hapo, gazeti hilo likasema hivi: high cost of getting rid of Deputy President Rigathi Gachagua. Nikaweza kununua hilo gazeti nikalisoma. A bar of the country's finest lawyer has been tapped to litigate the case that should see the impeachment deputy to the impeached deputy president either to retire from public life or retain his seat. This coupled with the effort, time and resources used to mobilize MPs makes the process an expensive affairs, and it is just the beginning. Gazeti hili likaeleza kwa undani kwamba William Ruto ametumia shilingi bilioni 1.5, 1.5 billion mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua ameondoka mamlakani. So akatumia shilingi 1.5 billion kuhonga wabunge, kuhonga maseneta, na sasa hivi anaendelea kutumia pesa zingine kufikisha kesi mahakamani, na zimeweza kufika 1.5 billion. Fellow Kenyans, Mr. Arap Mashamba William Ruto ameweza kutumia shilingi bilioni 1.5 kuhonga maseneta, kuhonga wabunge, kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuondolewa mamlakani. Sio mimi nimeweza kusema, wapenzi watazamaji, ni gazeti la The Standard siku ya Jumatano tarehe 23 wametueleza kwamba serikali imetumia 1.5 billion, sio million, billion. Yaani unahesabu 1000 unaingia milioni, alafu unaingia billion. Weza kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua ameondolewa mamlakani. Who bewitched our president? I'm talking on behalf of Kenyans. Who bewitched our president? Because hizi shilingi bilioni 1.5, ladies and gentlemen, ambazo anatumia Rigathi Gachagua aweze kuondoka mamlakani just only because Gachagua ataenda kuzuia asishinde kiti cha urais mwaka 2027 Gachagua ameanza kuexpose serikali kwamba waliweza kuwapea wananchi ahadi nyingi ambazo hawataki kutimiza. Ruto, our beloved president, anatumia 1.5 billion kipindi ambapo tunazidi kukopa madeni. Does it mean that tunakopa madeni kuweza kuhakikisha kwamba serikali inatumia hizo pesa vibaya? Serikali inatumia 1.5 billion kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Alafu ndio naona wananchi wengine wanasema eti kwamba kwa sababu Raila Odinga ameingia kwa serikali nitapigia William Ruto kura mwaka 2027. Mtazamaji wangu, are you following a person or unachagua viongozi ambao watatuletea maendeleo? Unafuata Raila ama unataka maendeleo? Ndilo swali ambalo nakuuliza. Ni maendeleo mangapi ambayo hatuna sisi kama Wakenya? Lakini unasikia serikali inatumia shilingi bilioni 1.5 kumuondoa Gachagua mamlakani. Unafuata wanasiasa ama utakuwa unachagua viongozi ambao wanakusaidia? Angalia kama sasa hivi walimu wanalia, wanalipwa pesa kidogo. Junior secondary school teachers wanalipwa 17,000. Hao ni walimu ambao wameweza kuenda chuo kikuu, wamesoma. Mzazi ameweza kuuza ng'ombe, ameuza shamba kumfundisha mtoto ajifunze kuwa mwalimu, akuje kulipwa 17,000, akakatwa taxes abaki na 11,000. Huyo ni mwalimu wa junior secondary school. Walimu wengine wanalia mshahara hawajawahi ongezwa, cheo hawajawahi ongezwa. Madaktari na wao wametoka kugoma juzi, hawajawahi ongezwa mshahara. Alafu mtu anatumia 1.5 billion kumuondoa mwingine mamlakani. Sasa hata tukiandaa maandamano nchini Kenya, tutaandamana kweli kwa ubaya? Yani, just imagine the way uchumi si mzuri, the way mafuta ni bei ghali, the way vijana hawana kazi. Vijana wa Gen Z waliweza kuambiwa kwamba mkiingia kwa serikali ama wakiingia kwa serikali watawaandika kazi, watahakikisha kwamba vijana wa bodaboda wanafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni bora, watahakikisha kwamba mama mboga wanachumia riziki yao pale sokoni katika mazingira ambayo ni mzuri. Hayo yote William Ruto hajaweza kuyafanya, lakini anatumia shilingi bilioni 1.5, 1.5 billion kuhonga wabunge, kuhonga maseneta, kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Ladies and gentlemen, nikiwaambia kwamba sasa ni wakati mzuri vijana kuingia mamlakani, ni wakati mzuri tuweze kuchagua viongozi ambao hawajauza uongozi, tuweze kuwachagua vijana wa Gen Z because wameweza kuonekana kwamba wataleta maendeleo. Nitakuwa nimekosea kweli? Just imagine sasa hivi tunatozwa ushuru mkubwa na serikali. Hizo pesa wanaenda kuchafua kutumia 1.5 billion kuhongana mahakamani, kuhongana bungeni, kuhongana kwenye seneti ili Gachagua aondolewe mamlakani. Meaning wale wabunge wote ambao uliweza kuona wakiimba kwaya Rigathi Gachagua must go walikuwa wamehongwa. Wale maseneta wote ambao walikuwa wanaimba kwaya Rigathi Gachagua must go walikuwa wamehongwa. Wameweza kutumia 1.5 billion. Kuna wananchi ambao hatuna mabarabara, hata mimi penye ninakaa hatuna barabara. Mvua ikinyesha ni gumboots, na hizo gumboots zinachafuka. Serikali ikitumia 1.5 billion kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Masomo kwenye vyuo vikuu, university funding model imeharibika completely. Wanafunzi wengine wakirushwa band 1, band 2 ambao ni wa matajiri.
Wamaskini wanarushwa band 3, band 4, band 5 ambapo wanahitajika kulipa 50,000 per semester. Alafu mnatuambia kwamba Raila Odinga ameingia kwa serikali, anasafisha hii serikali ya Bwana Ruto, eti sasa imekuwa takatifu. Alafu wengine wanasema kwamba tutakuja kupigia Raila Odinga, yani tutakuja kupigia William Ruto kura kwa sababu baba ameweza kusema. So ladies and gentlemen, are you following a politician or you are after your future? Let me teach you. Raila kipindi ambapo aliweza kuingia serikali alipewa zake. Sasa hivi familia yake inakula vizuri. Sisi wale ambao tulikuwa mashabiki wa Raila Odinga, mtu kama mimi bado niko hapa nje. So tusifuate wanasiasa, tuchukue maamuzi bora ambayo yatakuja kutusaidia. Isije ikafika 2027 tuweze kugawanywa in terms of tribalism. Eti kwamba tupigie huyu kwa sababu ni mtu wa kabila yetu, eti hata kama hajaweza kutupea maendeleo ni mtu yetu. Mtu yetu nonsense. Ladies and gentlemen, ikiwa unataka kuendelea kuteseka zaidi, angalia kama sasa hivi wanataka kuongeza miaka ya rais kuendelea kukaa mamlakani kutoka 5 years up to 7 years. Ama hujaweza kupata hilo gazeti ambalo linawaambia mtoe maoni. They are collecting views and your views are not going to matter anything. Kama maoni ya Gachagua kuondolewa mamlakani hayakuweza kushughulikiwa, so unataka kusema eti kwamba maoni yako ya kupingana miaka ya rais kukaa mamlakani isiongezwe yataenda kusikilizwa? Hakuna kusikilizwa. Ladies and gentlemen, ninawaomba hivi, msije mkafuata wanasiasa, bali chagua viongozi ambao wataleta maendeleo. Yaweze ikawa mimi niko na 26 years but niko na akili za kuweza kuwafanyia wananchi. Yaweze ikawa kwamba mtoto wako mwenye unanitazama, ewe mwenye unanitazama, uko na 30 years but yuko na maono, uko na maono ya kulisaidia ili taifa la Kenya. Sio eti kwamba tuweze kuchagua political class waenda kutufyonza. Na nielewa wapenzi watazamaji, please chukua hatua ambazo zitasaidia Kenya. Tusichukue hatua zingine ambazo zitatufanya tuweze kulia in the next 10 or 14 years to come endapo watabadilisha katiba. Hatua ambazo ninaomba tuweze kuchukua mzuri ni hizi. Mzazi, kama unanitazama, kama hauna kitambulisho, jiandikishe uweze kupata kitambulisho. Mzazi, kama mtoto wako amemaliza shule, kama hawa wenye wanakalia mtihani sasa hivi, hakikisha kwamba wanaenda kukata ID. ID zikikuja wajiandikishe kama wapiga kura. 2027 tuchukue serikali mbovu nyumbani. I don't know what is your take. Kama nimekukosea please nisamehe. See you in the next video. Asanteni sana. Ikiwa uniamini, nunua gazeti la The Standard siku ya Jumatano tarehe 23, uangalie hilo gazeti, utaona mahala ambapo nimeweza kutoa shilingi bilioni 1.5. Asanteni sana, bye bye.